Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu sarmadan ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila an taquma as-sa'a wa ba'd. Bandeko balingami na katikati na Islam,
Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu,
ya solo tobandi kokumisa Allah subhanahu wa ta'ala,
kwa hakika tuna kila wajibu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na sima kokumisa Allah subhanahu wa ta'ala
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
na sepeli na remercier ndeko na biso to pe leki na biso na khutba kitoko oyo auti kopesa biso.
kwa kweli nimefurahi sana kwa hotuba nzuri ambayo katibu wetu ametutolea, hotuba ambayo imenigusa sana katika nafsi yangu, imenifurahisha mno.
Na kati ya khutba wana apesi biso verset moko coranique.
Na ndani ya ile hotuba yake alikuwa kuna aya moja ameitoa.
Verset wana elobi boye:
Hiyo aya inasema hivi,
baada al-isti'adhati wal basmala,
baada ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim na bismillah,
ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha 'alimun khabir. Sadaqallahu al-azim. Verset wana elobi boye:
Aya hiyo inasema hivi:
bino bato
enyi watu,
ya solo biso tosili kokela bino kouta na mibali na basi.
kwa hakika sisi tumekuumbeni nyinyi hali ya kuwa ni wanawake na wanaume,
Sima ya wana tosali de sorte ke bozala na ba ethnie pe bikolo
na tumekufanyeni hivyo kuwa ni na makabila mbalimbali,
nyonso wana ezali mpona eloko moko te, kasi kaka po boyebana.
na hakuna chochote katika hicho, mbora wenu ni yule ambaye atakayemcha Mwenyezi Mungu.
Pe boyebana bolamu ete oyo aleki bato nyonso na degré ya likolo ezali nde oyo akozala na degré ya kobanga Allah subhanahu wa ta'ala koleka bamosusu.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote aliyeumbwa kwa kabila yake au kwa mataifa yake akawa na ubora wowote isipokuwa ni kwa ajili ya kumcha tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Pe mpona kosilisa verset oyo, Allah subhanahu wa ta'ala alobi boye:
Na katika kumaliza aya hiyo mwisho kule, Mwenyezi Mungu akasema,
inna Allaha alimun hakim.
hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwenye hikma.
Na katikati na verset oyo inna Allaha alimun hakim, awa Allah subhanahu wa ta'ala autilize eloko oyo ba Arabe babengi sighatul mubalagha.
Na vile vile ndani ya aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameweka usawa baina yetu na wale watu ambao walikuwa katika kuondoa tofauti baina ya Waarabu, watu weusi na watu weupe.
Na Allah subhanahu wa ta'ala autilize sighatul mubalagha bimaana na oyo Allah alobi inna Allaha alimun, Nzambe alobi te inna Allaha alimun. Alim ezali connaisseur, mais connaissance na yo ekozala na limite. Kasi alimun azali ne connaisseur oyo aleki ba connaisseur nyonso ya mokili, nde Allah amibengi alimun.
Na Mwenyezi Mungu katika namna ya utamkaji wa maneno, yeye Mwenyezi Mungu amejiita alimu, lakini ilivyo ni kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni alimun. Kama angejiita alimun ni kwamba yeye ni mjuzi, ni sawa na wajuzi wengine duniani. Wako wataalamu wamesoma, maprofesa nini nini, wao ni alimu, na elimu yao inakuwa ina mipaka, inakuwa ina kikomo, ina kiwango, ina mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu ujuzi wake hauna mwisho, yeye ni alimun.
Sima wana to remercier Allah subhanahu wa ta'ala oyo akambi biso na katikati na Islam.
Kwa hiyo vile vile sisi katika yote haya tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Kutuumba sisi na kufanya sisi miongoni mwa Waislamu.
Wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, pe tolingaki tozwa bokambi te oyo tozali na yango soki Allah subhanahu wa ta'ala ye mei akambaka biso te.
Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuwa sisi Waislamu sio kwa ujanja wetu, kwa sababu tusingeweza kupata uongofu, tusingeweza kupata hidayah isipokuwa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
E Allah, tozali kosenga kimia na yo mpe boboto na yo ekende likolo ya ntoma na biso Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu rehema na amani, atubariki na amzidishie rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Esuka epai na ye moko te, kasi ekende mpe likolo ya bato ya ndako na ye, na bakompagnon na ye, na bamusulman banso ya mokili mobimba baye bakolanda maye oyo ntoma ayaki na yango kino mokolo kiyama ekotelema. Amina rabbal alamin.
Na vile vile tunamtakia rehema yeye pamoja na hali zake na familia yake na watu wa nyumba yake. Mwenyezi Mungu awape rehema na amani na wale wote watakaofuata mwongozo wake mpaka siku ya Kiyama.
Chers frères et sœurs en islam, esengeli ozala na fierté, hein, ya kozala musulman.
Kwa hiyo ni kitu kama vile ni bahati mtu kuwa ndani ya Uislamu, kwa sababu hakuna mtu alijichagulia kwamba kuzaliwa ndani ya Uislamu ni bahati fulani Mwenyezi Mungu amekuchagua kufanya ndani ya kuwa Muislamu.
Zala na fierté, manake
Sawa. Anasema kwamba mtu kuwa Muislamu basi haina maana kwamba yeye awe ni jeuri. Yaani Uislamu ndio kitu pekee kinachowaweka watu sawa, kutoa mtu katika kuwa jeuri, kuwa ule watu wenye kiburi, dharau. Uislamu unaleta katika usawa.
Kumisa Allah subhanahu wa ta'ala na lolenge asali yo ozala musulman,
Kwa hiyo mshukuru sana Mwenyezi Mungu, mwabudu sana Mwenyezi Mungu, hasa kwa neema ya kukufanya wewe kuwa Muislamu,
parce que ezali la seule religion oyo ekosalaka ete yo okozala katikati na paradiso ya Allah tabaraka wa ta'ala.
kwa sababu hiyo ndiyo dini ya haki, dini ya kweli ambayo ndiyo itakayokuwa sababu ya wewe kuingia katika janna.
Allah subhanahu wa ta'ala akonfirme na katikati na Quran, alobi ete inna dina inda Allahi l'Islam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha ukweli wa dini ya Kiislamu ndani ya Qur'an aliposema, hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Allah abetisi ete lisusu, alobi waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Allah alobi oyo nyonso akopona religion mosusu oyo ezali islam te, ayeba na bolamu ete Nzambe akondimela ye religion wana te, mpe mokolo ya kiyama akozala parmi baye oyo bakozwa etumbu makasi ya Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu baada ya kuthibitisha kwamba dini ya haki ni ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, akapiga na aya nyingine akasema, na yoyote yule atakayeshikamana na dini nyingine yoyote isiyokuwa ya Uislamu, Mwenyezi Mungu dini hiyo hatoikubali siku ya Kiyama, itakuwa yeye siku ya Kiyama ni katika wenye kupata hasara kabisa kabisa.
Boye yeba na bolamu ete oyo nyonso liwa ekokuta ye nano azalaki musulman te, finnari jahannam.
Kwa hiyo mtu yoyote itakayemkuta umauti amekufa katika njia isiyokuwa dini ya Kiislamu, katika dini yenyewe sio Uislamu, basi huyo ni mtu wa motoni.
Kasi toyeba na bolamu ete soki ndeko na yo oyo azali musulman te nano akufi te, yo kokonfirme te ke ye azali mutu ya lifelo, pamba te Allah akoki kokanga ye na minute moke, akoti islam mpe akufi, akoti na katikati na paradis ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo kama unaye ndugu yako, jamaa yako, familia yako sio Muislamu lakini bado yuko hai, basi hakikisha unafanya kila namna ya kuweza kumfahamisha, pengine hata kwa dakika ya mwisho Mungu aweza akamjalia hidayah, wewe ikawa umemsababisha ndugu yako akaingia katika Uislamu na ikawa na yeye ni sababu ya kuingia katika janna.
Kasi soki liwa ekuti ye aza chrétien, aza na esika te kasi moto ya jahannam, faliyadu billah.
Kwa hiyo kama itakuwa umemwacha ndugu yako yeye katika dini sio Muislamu na wewe ukamwacha tu hivyo yakamkuta mauti, basi kwa mujibu wa namna Mwenyezi Mungu alivyosema katika hizi aya za Qur'ani, tayari huyo mtu amepotea, amekwenda motoni.
De la même façon, yo musulman oyo ozali musulman lelo, okendaki pèlerinage, obimisaki zaka, baswadaka, otongaki madrasa, bimana sadakatun jaria, yo osalaki yango, kasi oye kosala kotika islam mpe liwa ekuti yo, même sort na mutu oyo akufaki azali chrétien.
Kwa hiyo wewe Muislamu umeishi katika imani, umejitahidi kufanya matendo ya imani, umetoa zaka, umeswali, umefanya mambo ya ibada mbalimbali, lakini mauti yakakukuta aliyakuwa sio Muislamu, basi yote ulifanya ni bure, utakuwa tu umekwenda motoni kwa kukosa tu Uislamu.
Allah subhanahu wa ta'ala asili koconfirmer, alobi habitat a'maluhu, c'est-à-dire soki okufi otiki Islam, Allah abebisi misala na nyonso oyo osalaki ya bolamu oyo ezalaki koza kokoso na katikati na paradis ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo ikatokea kwamba mtu ameamua tu kuacha Uislamu, na hiyo inatokea leo watu wanaacha Uislamu, kwamba amefanya aliyoyafanya, lakini kitendo cha kuacha tu Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani habitat amalu, yaani kwamba zile amali zake zote alizozifanya huko nyuma zote zimeshaharibika, zote zimeshapotea, anakwenda motoni.
Boye effet ya kozala ba musulman, to remercier Allah, toloba alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hiyo kwa neema hii ya Mungu kutujalia sisi kuwa Waislamu, basi tufanye shukrani, tumshukuru, tuseme wote alhamdulillah rabbil alamin.
Mpona kolekisela bino ngonga na bino te, esengeli bozonga bandako. Baye oyo bazali kokende koluka misala bakende koluka, tolingi topesa bino verset moko coranique.
Kwa hiyo na mimi sitaki kuchukua mambo mengi sana kuwachosha, kwa sababu wako wengine mkitoka hapa mnaenda kwenye kazi zenu, wengine mnakimbilia nyumbani na wagonjwa, wengine mna dharura zingine. Basi nitamaliza kwa aya moja ya Qur'an.
Allah subhanahu wa ta'ala alobi faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun.
Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wasimulieni, simulianeni historia, basi pengine inaweza ikasababisha kupata mawaidha kidogo.
Wallahi wa billahi, histoire oyo tolingaki topesa bino ezali kisa monene ya bandeko na biso batanzanien oyo babimaka awa mpona kokende kosala dawa na mboka na biso République démocratique du Congo.
Na kisa ambacho nataka niwasimulie ni kisa cha kweli kabisa, ambapo ni ndugu zetu Waislamu kutoka nchi ya Tanzania ambao waliondoka hapa Tanzania wakaja katika nchi yetu ya Kongo kwa ajili ya kufanya harakati za dawa.
Wallahi wa billahi, ndeko na ngai, effort oyo bandeko na bino to mpe bandeko na biso batanzanien, entre autres bachef PILINGU na bamosusu bazali kotika Tanzanie kokende na RDC kokende koteya Islam, wallahi bolamu na bango Allah akobakisela mpe bino lokola.
Anasema kwamba kwa kweli Sheikh PILINGU na jamaa zake kwa mara ya kwanza walipoingia katika Kongo, kazi walifanya, basi Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi ambao mlikuwa mmebaki huku, kwa sababu ndugu zenu nyinyi ndio ndugu zetu sisi.
Kwa sababu hapa Tanzania, awa na Tanzania nakuti la majorité de bato bazali ba musulman tozali komona.
Anasema tofauti ni kwamba nchi yenu ya Tanzania hii asilimia kubwa ni Waislamu.
Kasi epai na biso la grande majorité c'est la majorité chrétienne.
Kwa nchi yetu sisi ya Kongo kule asilimia kubwa watu wengi ni Wakristo.
Kasi nakomona misala oyo bango bazali kokende kosala kuna, wallahi wa billahi, adadul muslimina, nombre ya bamusulman ezali kobakisama.
Kwa hiyo nyinyi jamaa zetu wa Tanzania mnapokuja kule katika nchi yetu ya Kongo, inasababisha na imesababisha idadi ya Waislamu kuongezeka siku hadi siku.
Na oyo tozali komona wana, biso toyebi religion comparée te, biso tosuki na bamasaki na kati ya bamoske. Kasi bango oyo bayebi bareligion comparée bazoya kobima libanda koteya Bible na Coran, ezali kosala bato bakota na Islam. Bolamu wana Allah akofuta bino banso.
Anasema mimi ni shehe na mashehe wenzangu wengi ambao tumesoma Uislamu, sisi tuna uwezo tu wa kuhubiri ndani ya misikiti, kwa sababu tumesoma namna ya kutoa hutuba za Ijumaa, kwa mawaidha ya misikitini ya ndani. Lakini wenzetu hawa ambao wamesoma Biblia wanafanya biashara ya nje, wao wanafika mbali zaidi katika kuifikisha hii dini kuliko sisi.
Boye nde nalingaki na informe bino ete bonéglige mosala oyo bango bazali kosala te, wallahi ezali d'une grande importance.
Kwa hiyo kitendo hicho kinaifanya dini yetu kuwa juu sana kwa sasa hivi na inaipa kasi kubwa sana na imesababisha hali kuwa yani watu kuongezeka katika kuingia kwenye Uislamu.
Mpe tozali kolemba koyamba bango te, de jour au jour tozali na posa na bango pour que Islam etombwama lolenge awa epai na bino esili kotombwama.
Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie na kufanya juhudi ya siku kila siku kidogo kidogo, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hidayah, dini yetu iweze kwenda mbele.
Boyebi très bien ete Allah subhanahu wa ta'ala azali na bolingo makasi epai na bino. Awa na katikati na mboka na bino bitumba ezalaka te, kimia ezali.
Ndenge tobengi yango Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu amekujalieni nchi yenu Tanzania ni nchi ya amani, nchi ya amani kabisa, hakuna vita. Kwa hiyo imethibiti maana ya jina Dar es Salaam, yani nyumba ya amani.
Kasi mpona epai na biso bitumba ezalaka chaque fois. Mpe une grande chose oyo tosepeli na yango, Tanzanie etikala kozala na conflit te na RDC, Democratic Republic of Congo.
Kwa hiyo inatushughulisha sisi, imetuathiri nchi yetu, maeneo mengi yana vita, mapigano. Kwa hiyo inatukosesha amani, lakini tunasikia raha sana tunapokuja huku kwenye nchi yenye amani kutembea, na vile vile tunapowaona nyinyi kule mmetutembelea, inatupa faraja sana.
Bien que baguerre na badésordre ezali na katikati na mboka na biso, kasi tozali kosala effort koteya bato, koislamiser bato, kotangisa bato Quran, kotangisa bato alimia.
Lakini pamoja na hali hiyo, kama mnavyojua nyinyi mnasikia vita vinavyoendelea katika nchi ya Kongo, lakini hivyo hivyo kidogo kidogo hatuachi na sisi hivyo kusoma Qur'ani, kusomesha watoto, kusomesha watu mpaka tunapata mashehe, walimu na dini hivyo hivyo, pamoja na hali ya vita inayoendelea.
Awa motuna eye, soki biso baye tozali na difficulté, kasi tozali kosala effort ya kotangisa, kobimisa bana bazala bahufadhu Quran, baulama, ekozala lolenge nini bino mboka oyo ezali na kimia na katikati bonéglige kotangisa bana Islam na lolenge oyo esengeli?
Hapa tunajiuliza, ndio sisi hali yetu kama vile nchi yetu tunajitahidi kuchechemea na hali hiyo. Tunajiuliza, je, kama nchi yetu Kongo ingekuwa ya amani kama hii ya Tanzania, hatuna mambo ya vita vita, na kwa maana tunasoma hivyo hivyo, madrasa ni hivyo hivyo na vita, na misikiti ni hivyo hivyo katika yale maeneo ambayo yana vurugu. Kama tungekuwa kwenye amani kama nyinyi, je, na sisi tungekuwa kwenye hali gani? Tungekuwa mbali, lakini hii hali kidogo inatukwaza. Tungekuwa kwenye hali gani kama tungekuwa tuko kwenye amani kama nyinyi?
Wallahi, ezali responsabilité oyo Allah subhanahu wa ta'ala akotuna parent to mpe moboti moko moko oyo ozali na bana me ozali kotangisa bana religion ya Allah subhanahu wa ta'ala te.
Nataka kukuambia kwamba hili jambo usifikiri jambo dogo, ni jukumu la kila mmoja wenu. Mungu amewajalia mko kwenye amani, hamna kizuizi chochote wala kitisho chochote. Basi wallahi, Waislamu mnao wajibu kuwapeleka watoto wakasome Qur'ani, wakasome Qur'ani yao, na nyinyi watu wazima, wanawake, watu wote wasome dini. Mko katika fursa, amani ni fursa, itumieni vizuri, someni, pelekeni watoto chuoni. Sisi tuna hiyo shida. Maeneo mengine kukaa kwake ni tabu, maeneo mengine ndio afadhali, lakini tunachechemea hivyo hivyo na hali hiyo. Nyinyi mna hiyo hali, Mungu amewapa ni fursa, ni bahati. Mungu ameonyesha anawapenda sana. Kwa hiyo mimi nakushaurini kwamba kila mmoja aone hili jukumu, ahakikishe anawapeleka watoto kwenye madrasa, watumie fursa ya amani kujifunza dini yao.
Wallahi wa billahi, ezali masuliya oyo Allah subhanahu wa ta'ala akotuna moko moko na katikati na bino.
Wallahi, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu na ninaapa kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja wenu ajue kwamba ataulizwa na Mwenyezi Mungu.
Na mpona koyeba ete bino bozali kimia awa, tozali kosenga na bino bomeka mpe nano kobeta mwa batour na katikati na mboka na biso, bodécouvrir makambo ezali kuna. Kimia esili kokota. Ezali te bisika nyonso nde bitumba ezali, kasi ezali bisika mosusu bitumba ezali te, mpe ezali na bana mosusu batikalaka koyoka lolenge masasi elelaka te, batikala koyoka. Kimia ezali, botambola po te boyeba valeur mpe oyo Allah subhanahu wa ta'ala atiaki na katikati na mboka na bino.
Kwa hiyo muoneshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekupeni, kuwa nchi yenu nchi ya amani, hamjawahi kusikia hata milio ya risasi. Ndiyo, katika maeneo yetu, pamoja kwamba yako maeneo yako safi, ni maeneo mengine ndio hivyo tafrani, lakini pamoja na hali hiyo iliyopo, basi watu wanaishi, wengine wako kwenye amani, wengine wako kwenye tafrani, lakini tunajitahidi. Nyinyi hamjawahi kusikia pengine asilimia kubwa kusikia tu mlio tu wa bunduki. Hiyo mtaulizwa, sababu neema, mtaulizwa kwa neema hiyo. Amani ni neema, mtaulizwa mmeitumiaje neema hiyo nyinyi. Mungu atawaulizeni hii neema ya amani mmeitumia vipi?
Ngai nayoki masasi ya lolenge na lolenge na babombe ya lolenge na lolenge.
Mimi hapa unaniona nimesikia milio ya marisasi ya kila aina na mabomu ya kila aina.
Hata Haule okolia te soki ozali koyoka biloko lolenge wana.
Mpaka wakati mtu unashindwa kula chakula.
Na kanisi ezalaki na 2000, année 2000, bitumba ezalaki entre ba Ougandais na ba Congolais. Alors bitumba wana ekutaki ngai na esika moko boye na école Kimbanguiste.
Kulikuwa mwaka 2000, kulikuwa katika mji mmoja ambapo tunapakana baina ya Kongo na Uganda. Kukatokea mapambano baina ya
Na Wakongomani.
Waganda na Wakongomani, nchi ya Uganda na nchi ya Kongo, kukatokea mapigano. Kipindi hicho na mimi niko eneo hilo hilo,
Sikoyo ezalaki na école moko wana, école ya église Kimbangu.
nilikuwa nasoma, kuna shule moja hivi ya Wakristo inaitwa Kimbangu.
Na katikati na école wana, na oyo bitumba ebandaki, ba Ougandais nde babandaki koattaquer ba Congolais.
Kwa hiyo wakati niko pale shuleni ndio vita vimeanza sasa, Waganda wanashambulia upande wa Kongo.
Nsima bitumba ebandi, bisika oyo tozalaki, ba Ougandais baye babotoli esika oyo biso tozalaki.
Sehemu ile sisi tukapigwa target, tukazungukwa na majeshi ya Uganda, sisi tuko katikati,
Wana tokutanaki na ba musulman na ba non musulman na katikati.
tuko pamoja shuleni, Wakristo Waislamu tuko pamoja pale shuleni, tumezungukwa na majeshi.
Kasi na ngonga oyo bitumba ebandaki, ba kimbanguiste, Kanisa ba kimbanguiste bakomi koloba na bato wana: kobanga te, awa masasi ekotaka te na bombe ekweyaka awa te.
Kwa hiyo hilo eneo ilikuwa ni shule ya kanisa. Basi wakati vita vinaendelea, ndio sasa wanaambiana wao kwa wao sasa, yaani kila mmoja yana binafsi yangu. Vita ndio wale washazungukwa, wanaomba kila mtu kivyake kivyake.
Mpe nga nayebisi bango ete biso nde bamusulman toyebi makambo oyo. Awa masasi ekokota, bombe ekokwea, soki bokimi te, awa bato nyonso bakokufa.
Anasema kwamba hapa tulipo sasa hivi kwenye hatari kwamba kama litapigwa bomu hapa tunakufa, na sisi Waislamu bwana, nyinyi hakuna atakayebaki.
Nazalaki na ndeko moko azalaki wana, ye azalaki na désordre ya kolinga basi mingi. Azalaki na désordre, no, wanapenda wanawake mingi sana.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa yeye mtu wa maneno sana, wako pamoja pale katika ile hali ngumu ile ya kuhofia kufa sasa, maanake hapo kifo unakiona hivi.
Kasi lelo babombe ekweyaki, ezalaki na ndako moko, basangisi na biso mibali na basi, mibali basi mosusu bazozwa masasi kuna, bilamba nyonso batikali mitakala.
Kwa hiyo ikawa sasa tumekusanyika katika chumba kimoja, wanawake, wanaume, hapo wengine wako uchi, yaani tushavurugwa na kufa. Bomu limetua pale ndani pale.
Awa babandaki kobelela Yesu,
Sasa wale Wakristo wakaanza sasa kumlilia Yesu, sasa wanaanza kumuomba Yesu.
mais soki bombe makasi ekwei, prière nyonso ekatani.
Basi lilipopigwa lile bomu sasa, lilipopiga maombi sasa yakazimika, ikabaki sasa na kuomba kwenyewe wameacha kwanza.
Ngai nayebisi bango, biso bamusulman tozalaka boye te.
Sisi Waislamu tunaambia sisi hatuko hivi. Sisi tunajua tu muda wote binadamu ikifika ni kufa. Na Mwenyezi Mungu kama atakupangilia ni kufa. Kama Mwenyezi Mungu hajakupangilia ni kusaidika. Kwa hiyo wao ikawa hawana wasiwasi, wanasubiri lolote Mungu amelikadiria.
Si biso tozali koloba kaka nufawwidu umurana ila Allah, totiki makambo na biso nyonso epai ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi Waislamu tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu mambo yetu yote. Yeye Mwenyezi Mungu anataka kulipitisha hapa, basi sisi tuko tayari kulipokea jambo hili.
Wala yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Hakuna litakalotufika sisi ikiwa ni kufa au kujeruhiwa, isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria.
Sikoyo ndeko oyo abandaki kolinga basi ebele,
Yule sasa kijana yule mtu wa watoto yule,
sasa nika sikoyo nabandi kosakana na ye.
ikawa sasa mimi sasa niko pamoja na yeye, sasa tuko tunajadiliana.
Nayebisi ye: tala basi, yo olingaka basi, tala basi baza mosusu mitakala, mais basi bango oyo.
Nikamwambia, wewe unapenda wanawake wale kwa wamekaa shambu wako nchi. Haya sasa endelea wewe, si mtu wa wanawake.
Sikoyo olobi nini sikoyo?
Sasa unasema nini sasa rafiki yangu?
Nalobi tika biloko wana ozoloba.
Anasema bwana, hayo yaache bwana, hayo sio wakati wake.
Sikoyo nayebisi ye: oyo ezali leçon oyo Allah subhanahu wa ta'ala azali koteya yo.
Akamwambia bwana, hiyo ni somo Mwenyezi Mungu anakupa wewe katika akili yako.
Soki masasi ezali te, okolinga bango ndenge okosala. Mais awa sikoyo ozali kobanga liwa.
Hapa sasa hivi, yani kabla ya vita, wewe kila siku mtu ukubadilisha wanawake tu muda wote. Sasa hivi wanawake hapo Wamekaa yani washakuruka. Haya, kufa na Mungu, nani unayemwogopa sana?
Ezali komona na polele ete yo ozali kobanga liwa oyo Allah akeli yango, kasi mokeli yo ozali kobanga ye te.
Kwa hiyo unaacha kuogopa Allah ambaye humuoni, lakini kile kifo ambaye yeye Allah anakileta, wewe ndio hicho unakiogopa, lakini yeye Mungu mwenyewe humuogopa.
Boye tobanga Allah subhanahu wa ta'ala oyo azali komona biso, me biso tozali komona ye te.
Basi ndugu zangu, tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ana mambo makubwa sana ambaye hatumuoni leo, lakini tutakuja kumuona.
Na ba remercier ba cheikh oyo bapesi biso opportunité ya kosolola na bino.
Namshukuru sana imamu pamoja na viongozi wa msikitini hapa kwa kuniachia fursa hii na mimi leo kupata nafasi ya kuongea na ndugu zangu Waislamu.
Na bino baye oyo bozwi ntango na bino moke, botiki ba occupation mosusu mpona koyoka ngai na ngonga oyo.
Na pia nawashukuru na nyinyi kwa kuacha kuwachukua muda kidogo huu mliotumia mkaacha shughuli zenu ambazo mngeweza kuzikimbilia kwa ajili ya kukaa na kunisikiliza. Mimi nawashukuru sana kwa hilo.
Allah afuta biso banso, akotisa biso na katikati na paradis na ye birahmatihi tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu awalipe kheri na kheri, na Mwenyezi Mungu awajalie ninyi katika pepo ya daraja ya juu kabisa kabisa.
Asekwisa biso na se ya parapluie ya Prophète Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Atuingize katika pepo ambayo tutakuwa jirani jirani kabisa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Apesa mpe biso suka elamu.
Na Mwenyezi Mungu akujalie pia maisha yaliyo mazuri.
Ayokela baboti na biso mawa oyo bazalaki cause ya biso kotanga religion ya Allah tabaraka wa taala.
Na vile vile atujalie sisi uwezo na moyo wa kupenda ili kusoma, kujifunza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala alimbisa baboti na biso, ba parents oyo baboti biso, oyo basili kokufa, bango nde basalaki biso totanga Islam.
Na vile vile Mwenyezi Mungu awape nguvu nyote kuanzia kizazi chetu, na vile vile Mwenyezi Mungu awabariki wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki ambao sasa hivi wamekufa. Mungu awasamehe makosa yao na awape msamaha na awape jambo litakalowasaidia.
Na Allah alimbisa ba musulman banso ya mokili mobimba.
Na vile vile Mwenyezi Mungu awasamehe Waislamu wote dunia nzima.
Wa ala hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.